Mungu alituma Musa kwenda kuwaokoa. The sovereignty of God. Praise the Lord. Hallelujah. Can I hear good amen? Ah, can I hear more than that? Can I hear good amen? Wana peace, can I hear good amen? God knew the sufferings of children of Israel in Egypt. God knew their troubles. Hata kijana alipokuwa anazaliwa, vijana walikuwa wanauawa. Musa hakuuawa, alifichwa ndani ya mto. Akakuwa na imefika wakati mnaona pale Musa anaitwa just near the burning bush. So Mungu akajua na akaona shida, mateso, mapigo ya wana wa Israeli. Mungu akatuma Musa akawaokoe. Wana Peace, nimekuja leo kukuambia Mungu anajua mateso yako. Mungu anajua kilio chako. Mungu anajua mateso yako. Mungu anajua mapigo yako. Na ametuma Yesu akuokoe. Ametuma Yesu akukomboe. Ametuma Yesu akupiganie. Ametuma Yesu akupeleke viwango vingine in Jesus name. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus is here for you. Yesu anajua mateso yako. Yesu anajua umasikini wako. Yesu anajua magonjwa yako. Yesu anajua watoto wako. Yesu anajua mume wako. Yesu anajua biashara zako. Yesu anajua kazi yako. And Jesus is here to help you in Jesus name. Tupige Bwana Yesu makofi mazuri. Tupige Bwana Yesu makofi mazuri in Jesus name. Praise the Lord. Mambo matatu peke yake. God knows you. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwamba Mungu ananijua. Sema tu na sauti yako, sema kwamba God knows me. Do you believe that? Bwana asifiwe. Do you believe that God knows you? By the way, Mungu anajua jina yako. Mpaka ile nickname. Unajua kuna manickname zingine tunaitagwa. Yule pastor mfupi, yule pastor mnono katumbo. Kuna askari mwingine tulikuwa tunaita katumbo. Mungu analijua. Sasa mpaka Mungu anaangalia anasema, oh ye, Diana anaenda kutoa hii neno lote. Mpaka Mungu sasa anakaa kando na kuangalia. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Ingekuwa ni mimi ningejua lile neno anaenda kuongea na kufunga mdomo huu. Lakini Mungu kwa sababu is so gracious, anakuachilia tu. God knows you. God knows what you are going through. God knows everything about you. God knows your tomorrow. That's now the hope we have. Jeremiah 29:11.